Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali, napatikana jijini Mwanza, Tanzania, kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Namfikia mgonjwa, ima mgonjwa anafika ofisini kwangu, tusife maskini. Tukifa maskini tumechagua wenyewe na tuteseke na maradhi, mashida aina yoyote. Sikosi kupata pete zangu, sikosi kupata na viumbe wanakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti aina yoyote. Tuandae dawa kitaalamu ndugu zangu, tusinunue dawa za madukani. Tusinunue vitu vya madukani kwa sababu ya tiba. Tiba haitaki shortcut. Mtaalamu ima mganga hatakiwi kutumia shortcut. Elimu ya tiba inataka utatuzi, ufumbuzi, ujuaji. Lazima uwe unajua kufanya kazi ya tiba. Tuwe makini sana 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 na wataalamu wa sasa na waganga wa sasa. Tahadhari tunatoa kwa sababu wengi sana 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 wanapotosha sasa hivi watu kwenye tiba. Elimu ya tiba ni ngumu sana sana sana. Tusome ndugu zangu, tujifunze elimu ya tiba sahihi, sio elimu za juu juu tu. Tupime vipimo vizuri sana kuendea mambo, shida ya aina yoyote ile. Inshallah. Kwa sasa nakupa ukitaka kumtoa mtu gerezani, ima kahukumiwa kifo jela, nakupa njia moja nzuri sana. Iwe kesi ya aina yoyote ukitaka kumtoa mtu gerezani, lakini ukihitaji dawa hii ni kutumia na kutumia, kwa sababu nilishaiandaa ipo. Kwa miba ya nungunungu kama hii, hakuna mnyama yoyote anayeweza kumtafuna ima kumkamata huyo nungunungu, hata awe simba, hata awe mnyama yoyote yule, huwa anamfuata huyo miba, huyu mnyama akitaka kumkamata huyo mnyama anavimba, anatoa miba, wanamwacha. Sasa chukua nyama hiyo, nuiza hivyo kwamba wewe mnyama nungunungu hukamatwi na mtu yoyote, unaachiwa hata awe nani. Na mimi nataka yoyote aliyo gerezani fulani bin fulani aachiwe, moja kadha wa kadha. Baada ya hapo nyama hiyo ihifadhi. Chukua nyama ya kalungu yeye. Hawa nyama wapo wawili wanafanana, kuna nungunungu na kalungu yeye. Chukua na nyama ya kalungu yeye na yenyewe nuiza hivyo hivyo. Chukua nyama yake. Baada ya hapo hifadhi, weka pamoja na nyama ya nungunungu. Baada ya hapo chukua miba ya nungunungu, chukua na miba ya kalungu yeye, unguza viwe unga vyote viwili, weka pembeni. Baada ya hapo chukua nywele za bibi kizee yule ambaye wanamtoa ndani na kumwanika nje. Sema wewe ndio bibi kizee, wewe wanakutoa wewe, na mimi nataka sasa fulani bin fulani aliyo gerezani atolewe kama jinsi wewe wenyewe bibi kizee ulivyo unavyotolewa. Yule ambaye hawezi kutoka mwenyewe, nyana nywele hizo ziunguze, changanya vitu vyote pamoja, pika nyama hiyo, weka chumvi ya mawe, yani unga na chumvi ya mawe, usiungi chumvi za dukani, kidogo sana, mpelekee mfungwa aliyo gerezani. Ima chukua nguo ambazo anazovaa, fulia hiyo dawa na lakini kila ni bora zaidi. Ndugu yangu, nakupa siku 7. Nakupa siku 7 mgonjwa mfungwa wako anaachiwa. Kitaka dawa hii ipo tayari, inshallah nakuagiza. Ni Sheikh Igwe anatumia mara moja tu, ukiweza kumpa zaidi ya mara moja ni bora zaidi. Ima ukimpa mara moja tu anatoka inshallah. Insha dawa ishatoa na watu wengi sana, ishawatoa kwa sababu ya dawa hii. Tumia, usitafute shortcut, tumia dawa upate majibu, andaa dawa upate majibu inshallah. Sheikh Igwe na niko napatikana jijini Mwanza, Tanzania.